Show, show, busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Show, show, show busy. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa.
Ibana ndio mitaa yetu bwana, sisi chocho zote tumezizoea, lakini lazima tuhakikishe kwamba tunayemfuata lazima tunakutana naye. Hii ilikuwa ni ahadi ya leo kupiga story na kutembelea kwenye mjengo wa gharama wa Duma Actor. Huyu bwana ni msanii wa muziki, lakini pia tulimfahamu kuhusiana kwenye masuala ya kuigiza. Huku kunaitwa Kimara, ndo niko hapa naelekea kwa Duma. Mimi naitwa Saleh Classic Mr Showbiz, behind the cameras Wanda Kid kama kawaida, lakini pia unahitaji MC wa kimataifa sasa hivi na kuhakikisha harusi, send off, birthday yako inakuwa ya kiwango cha hali ya juu, na kuja hadi nje ya Dar, na kuja hadi nje ya Dar, nje ya Tanzania. Instagram mimi hapa napatikana kama Saleh_classic au nipigie simu kupitia 0712 18 78 71 kuhusiana na UMC tu na sio mambo mengine. Huku ndo mtaani bwana, mjengo huu hapa ambapo anaishi Duma Actor. Sijui Bikira tutamkuta. Bikira ni yule mpenzi wake ambaye anaishi naye sana, kama umepita Instagram kwake huaga muda mwingi sana anakuwa naye. Alisema paki gari juu, ukifika chini baba ulikuwa hapa hapa mambo kama kawa shwari, au sio?
Ya, poa. Ah, sana.
Duma yupo najua, maana nilikuwa naongea naye.
Okay. Karibu.
Okay.
Karibu sana.
Baba kijua kinawaka. Shwari lakini.
Ya, shwari. Karibu.
Fewa. Hivi au
Karibu.
oyo. Tajiri. Tajiri umepoa mpaka leo ninaona kama dunia hii hapa
Nakwaje mzee wangu? Kwa nini?
nimepata sijui kitu gani mpaka leo umenikaribisha kwako.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante. Vipi lakini?
Niambie. Poleni na milima.
Unajua mimi moja kati ya watu ambao napenda watu ambao wanaishi nje ya mji.
Okay.
Na sasa hivi kama ukifuatilia vijana mfanya biashara 80% watu wametoka huko Masinza ama wapi wanaishi huko. Umeona mwenyewe ulivyotulia tu. Hewa ukitoka nje ni jua, lakini ukija ndani huko hewa safi, umetulia, kumepoa, unafanya hata vitu vyako.
Tulia.
Na kama ukiwa sio mtu wa kuzurura sana mchana.
Okay.
Vipi lakini?
Mungu mwema.
Shwari kama kawa.
Karibu sana. Ulianza kupandisha milima ukasema, tafika. Tunaenda Morogoro au tunaenda wapi?
Kiukweli niliona waza, lakini baada ya kufika nikaona shughuli muhimu kumkuta Duma na nimekukuta, shughuli imeisha bwana. Salama kabisa.
Unajua tumeshakaa sana Sinza, Kinondoni, wapi. Kuna muda lazima ubadilishe mazingira. Na sasa tunapoelekea sasa tunataka tuwatunze watoto wetu. Najua kuna mazingira mengine kuwatunza watoto wako mtihani sala.
Kweli.
Kinondoni yuko Mwananyamala wapi? Mtoto anatoka anakutana na watu wanamwaga lazi, wanavua nguo barabarani. Mtoto anatoka shule, naona kama ni tamaduni zetu, wakati sio tamaduni zetu. Kwa hiyo kuna
Alafu asilimia watu wengi ukimsikia anakaa yuko mtu nikapanga tu. Ukisikia mtu anakaa Kinondoni Sinza, au ni kupanga tu.
Yeah, of course.
Vipi lakini shwari?
Mungu mwema, karibu sana bro.
Uko mwenyewe Bikira kwa wapi?
Bikira hayupo. Yuko sawa kiafya, nimesafiri toka juzi. Nadhani arudi na siku mbili hizi. Kesho, kesho kutwa narudi.
Okay.
Yuko South Africa.
Au si? Hatari. Mimi nimefurahi bwana kufika Duma.
Karibu sana.
Leo ulikuwaga utoki. Hivi siku ambayo ukiwa hautoki, utaratibu wako upoje?
Mimi na ratiba kama mbili au tatu. Ijumaa, Jumatatu nakuwa niko nyumbani, lazima nipitie script ambazo na kazi ambazo nataka kufanya, au kama kazi ishafanyika, sababu na ofisi humu ndani, napitia kukagua wapi wamekosea, wapi ambacho kiko sawa. Jumanne inakuwa ni siku ya kupumzisha mwili, kulala tu.
Jumanne.
Kulala tu, kula, kulala. Jioni ikishafika saa 2, kishamaliza kula chakula cha usiku, kuna milima huko, unajua giza usiku watu hawakuoni. Kuna vaa tu traki, hood yangu natembea huko. Pandisha kushusha, unajua kukaa ndani sana muda mrefu sio jambo zuri. Na sisi kwa sasa muda mwingi tunatumia magari. Almost toka nimehamia huku mazoezi nimefanya miezi miwili nikapumzika. Kwa right now nikimaliza kula jioni huwa lazima nitembee huko. Kwanza najua mitaa, najua maeneo, Of course kuwa na inanisaidia kutafuta location, kujua location. Kwa sababu nikivaa hood usiku maana niona.
Hakuna mtu anakuona.
Na sehemu nyingi sio kama kuna mwanga, unajua vilima nini na nini. Na watu kila mtu na mambo yake.
Kwani uko umehamia muda gani sasa hivi?
Tumehamia tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka wa 2024.
Mbona imekuwa ghafla ni ukiuliza tu huko kwa Duma watu wanakuelekeza pale pale pale.
Na inakuwa rahisi kwa sababu kuishi na watu vizuri, lakini mimi ni mtu wa watu na najitahidi sana kuwa humble na mambo ya kijamii nafanya. Tunasaidia jumuiya, kama ikiwa siku ya usafi tunafanya usafi.
Okay.
Kwa hiyo nafanya vitu vingi. Kwa hiyo ni rahisi sana tukufahamu.
Sawa. Okay.
Yeah.
Duma, ujue kila kwenye mafanikio ama kila kwenye mapambano au kila ambayo unamuona nyuma yake huaga kuna story nyingi sana. Mimi naamini mpaka kufika hapa Duma umetoka mbali. Mbali, yani inawezekana pia story yako ikawa inspire vijana ambao wapo sasa hivi kwenye kupambana au wapo kwenye situation ambao wanapitia ambao pengine hata wewe uliwahi kuipitia. Hebu kwa time hii hapa kidogo kwa ufupi ungeweza kuniambia Duma, yani ulianzia wapi? Yani kwanza ulizaliwa wapi, ulisoma wapi mpaka ukawa Duma?
Sawa. Sawa. Tuistop hapo, alafu utaniuliza tena mara ya pili choo kinywaji.
Okay.
Dakika moja. Lakini kama maongezi mazito Salehe.
Sasa subiri.
Sawa, nachukua kinywaji.
Kuona na kuchukulia kinywaji.
Nisubirie hapo.
Hakuna tatizo.
Na nyinyi interview zenu. Mnafanya interview. Na sasa sema oh, nimeenda kwa Duma hata kinywaji sijakaribishwa, basi karibu sana. Enjoy yourself.
Kinywaji cha gold.
Of course unajua madini fulani hivi.
Madini. Haya.
Twende Saudia swali lako sasa.
Nilikuwa nasema kuna mtu anatamani kufahamu Duma. Kuna watu wengi wanataka kuwa kama Duma, vijana.
Not easy.
Lakini kuna vitu ulipitia. Ama kuna kijana anapitia hivyo vitu lakini anaamini kwamba huu ndio mwisho wangu. Tungetamani ushare na sisi story yako. Ulizaliwa wapi? Ulisoma wapi? Ilikuwa vipi vipi mpaka kufikia hapa leo tumekuwa?
Okay, mimi nimezaliwa Tanga, wilaya ya Korogwe, hospitali ya Manundu, lakini mama yangu baada ya miezi 6 baada ya kunizaa alirudi Dar es Salaam kwa sababu kipindi kile ilikuwa mwanamke akishika mimba arudi kijijini kwao ili akakandwe maji sijui nini akajifungulia huko, alafu baadaye arudi na mtoto, kwa sababu mara nyingi ilikuwa sio familia za kuwa na dada wa kazi, unajua eh? Kwa lazima akapate ndugu huko kumsaidia mpaka mtoto akae sawa muweze mwenyewe. Kwa hiyo nilizaliwa huko Korogwe, baada ya miezi 6 nikaja Dar es Salaam kwa sababu tulikuwa tunaishi Mburahati. Kwa Mburahati tukahamia Msasani, Msasani nikaanza shule kule, nikaja Mikocheni nimesoma, kaja nimemalizia Mapambano. Lakini pia kwenda O level sikuenda mbali kwa sababu maisha yetu ya Uswahilini, unajua kuna kipindi ilikuwa watu ambao tulikuwa tunaishi nao ni wale watu ambao kusoma sio mchongo. Usela mwingi, mimi nimekulia Mabibo. Kulizia Mabibo Knuckles Camp kule, ni member wao mpaka leo. Yaani ilikuwa kipindi hicho kwa namba chafu, lakini sasa hivi tumekuwa wastaarabu wengi, tuna maisha, tushakuwa watu wazima. Lakini camp kama imeshakuwa brand sasa hivi. Knuckles Camp inawatoa mabondia wengi sasa hivi, unaona kina Mfaume, kina nani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nimekulia huko kipindi hicho kwa namba mbaya yenyewe nakwambia, Komando Yoso ni mambo ya machafu machafu. Lakini right now tuko safi kabisa. Kwa hiyo kifupi upande wa kuzaliwa na elimu ni hivyo. Lakini pia upande wa sanaa na nilianza 2007. No. Yes. 2007. Yes. 2007 nilianza kipindi hicho nikiwa driver taxi pale njia panda Mabibo. Nimeendesha taxi karibu miaka 5 pale. Nimeendesha taxi pale huku naanza kuigiza. Nimejifunza sanaa group moja inaitwa Bahari Arts Group, ambao walimu wangu wa kwanza alikuwa Adam Mwasa, wa pili John Karagi kama unafahamu, mwalimu wangu kanifundisha sanaa, na mwingine ni Dennis Ngakongo ambaye anafanya kazi na Mtitu.
Namsikia sana hilo.
Mtitu Five Effect. Hii ni mwalimu wangu, wote ni walimu wangu hao. Wamenifundisha sanaa sana. Kwa hiyo baada ya miezi 9 nikawa inabidi nirudi kwenye taxi kuendelea, kwa sababu maisha ya sanaa kipindi hicho kama una jina huwezi kupata kazi.
2000 na ngapi umesema? 7.
2007.
7.
Kwa hiyo 2008 niliingia kwenye mkataba wa kuweka bondi vitu vyangu vya ndani vyote nipewe 700,000, no 500,000 kwa 700,000 ndani ya mwezi mmoja.
Du, kipindi hicho umepanga nyumba nzima ama ni chumba?
Chumba tu, chumba kwa 30,000 sio 22.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitanda, TV, sijui.
Na kipindi na kompyuta ambacho zimetoka kipindi kile nakumbuka kwenye WhatsApp Square zimetoka. 2008, Nilikuwa na kompyuta ya print ya mtu kama unazikumbuka, zina chogo zile. Kwa hiyo niliweka bondi vitu vyangu vyote kwa shilingi 500,000 ili nije kulipa 700,000 kwa muda wa mwezi mmoja, nikafanya filamu.
Do.
Kumbuka mtu ambaye alinisupport ni Yusuf Mlela. Mlela kwa mshikaji wangu long time. Nikamwomba anichezee sini ngapi?
Mbili.
Akanichaji shilingi 50,000 kila sini 25,000.
25.
Miaka hiyo ni nyingi. Mlela na gari, ikabidi tukampokea na gari wapi Mwembe Chai pale, tukamchukua tukampeleka Mabibo, tukashuti naye. Sini ngapi?
Mbili hizo. Na inaitwaje hiyo filamu?
Nayo filamu nadhani atokee nitaletea. Nadhani sipo mbali, ningeenda kuonyesha. Nimeficha mpaka wanangu wakikuwa nionyesha. Ilikuanzia. Nadhani siku moja nitaweka YouTube watu waone. Inaitwa Upside Down. So kipindi hicho Muhindi msambazaji alikuwa ananunua filamu zenye part 1 na part 2.
Na part 2.
So ile filamu nilipata matatizo kwa kuwa nilikuwa sina experience yoyote jinsi ya kutengeneza filamu. Kipindi hicho mambo ya kadi kama nazotumia nyinyi zilikuwa hamna. Kwa mini div, unajua mini div zile?
Hamna.
Tape ndogo zile.
Tape zile.
So mimi sijui zinauzwa wapi. Kwa hiyo kameramani wangu ananiambia bwana, hii filamu yako mpaka ishe script yako ilivyo, ni lazima upate mini div 4 au 5. Kwa mini div 5,000, kabidi nikatoa nikampa akanunue ili akija siku hiyo aje nazo. Umeelewa? So yule jamaa akaja na mini div ambazo zishatumikaga kushutia harusi, sio mpya.
Du.
Na mini div zikishatumikaga ukirudia tena ina scratch.
Du.
Kwa hiyo ile filamu tukashuti mwanzo mwisho, tukajikuta part 2 yote ime scratch, haifai.
Ime scratch.
Tukapata part 1.
Part 1.
Kwenda kwa Muhindi, Muhindi anasema sinunui part 1. Labda iache hapa ikae.
Ukashuti nyingine.
Ikae, uwe subiria akitokea mtu mwingine akileta filamu ambayo ina part 1 tutazionyesha, tutatoa pamoja.
Eh?
Kwa sababu nikitoa part 1 peke yake itanipa hasara. Kwa sababu kipindi kile mabox ya DVD ilikuwa kuna huku na huku.
Na
Kwa lazima atoe 1 2.
2
Alafu akiuza anauza kwa pamoja, anapata faida kubwa kwa wakati mmoja.
kubwa wakati mmoja.
Kwa sababu mnunuzi hawezi kununua 1 peke yake, lazima atanunua na 2.
Moja, mbili, tu.
Kwa hiyo unamforce umuuzie kitu mara ngapi? Mara mbili.
Mara mbili.
Umeelewa? Kwa hiyo tulikuwa na wakati mgumu, nilivumilia almost miezi kama 8. Kwa hiyo ilifika hatua ule mwezi mmoja wa mkataba uliisha, nikapewa mwezi wa pili ukaisha.
Lishi.
Ile filamu kueditiwa iliditiwa miezi 3.
He.
Na bado kuna kusubiri kule kasubiri miezi kama 6. Kwa hiyo ikabidi baada ya miezi miwili kuisha ya deni, walikuja kuchukua vitu vyangu vya ndani vyote.
Ish.
Vyote, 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 vyote. Nikaanza kulala chini.
Chini.
So hapo ndo nikapata tatizo la kutengwa na familia nzima. Nikaonekana huyu mtu ameacha kazi yake ya tax ilikuwa inamuingizia pesa, ameingia kuna usanii. Imagine anataka nini? Haya, kaingia na usanii, anakopa hela za watu wakati uwezo kulipa hana. Haya, sasa hivi analala chini, kwa familia nzima ikanikataa.
Katenge kata.
Kumbuka marehemu mama yangu aliumia sana, lakini aliniita, aliniuliza swali hili moja sana. Alisema, aliniuliza kwa wewe Daudi, hii kazi ambayo unaipambania na kung'ang'ania, unaona kabisa itakupa matunda? Sasa hivi nimegombana ndugu zangu, watu wamekutenga, lakini mimi ndio mama yako. Naomba uniambie, wewe unaona hii kazi itakulipa? Mimi nikamwambia mama yangu, mimi naona nina effort, yani na passion ya kufanya hichi kitu. Kwa sababu maisha ya taxi yalishanitisha siku moja, nishaibiwaga taxi 2004. Maisha ya taxi leo unayo, kesho hauna. Utasubiri dereva mpaka lini? Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima niwe na kazi mbadala. Umeelewa? Kwa hiyo mama akasema kama una uhakika itakulipa na utafanikiwa na hiyo kazi, kafanya. Chana ndugu zangu. So mimi nikanafanya huku na power ya marehemu mama yangu.
Ah, mama.
Maana kwa nikafanya, nikafanya, nikafanya. Nikaenda nikabidi nirudi kwenye taxi. Kurudi kwenye taxi nakumbuka mshikaji wangu Dani Mlwanda, mcheza mpira, mshikaji wangu sana. Long time yeye na mke wake.
Okay.
Harusi. Kwa hiyo mwisho wa siku wakanipa gari yao. Gari ikawa nalala Bungo Maziwa, mimi nakaa Mabibo. Kwa hiyo nikaamka saa 10, nakuja kuamsha gari huko, afu narudi Big Brother.
Unaifuata.
Afu nije kulaza, afu ni Mabibo. Changamoto kubwa sana. Lakini nilifanya, nikapata hela, nikanunua godoro nikalala chini, alafu nikashoot filamu nyingine
Hujakoma.
inaitwa Where is Love, ambayo yule msichana wake Diamond alo sema inaitwa Sara, unajua Sara?
Sara, yes.
Kipindi mtoka Diamond alikuwa anakuja kwangu mimi. Umeelewa vizuri? So mimi demu wangu hapana, mimi ndio namtorosha kwenda kushoot naye movie.
Una okay.
Umeelewa vizuri? Kuhusu mahusiano mengine kwa sifahamu, lakini Sara mara nyingi alikuwa anatoroka Tandale kwao kushoot kwangu movie.
Anakuja kushoot.
Nifanya movie kama mbili hivi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tukashoot naye movie inaitwa Where is Love 2009. Nakumbuka Tukaitoa kwa sababu ilikuwa 1 na 2, kwa sababu ile filamu ya mwanzo ilitoka ile. Ilipatikana filamu nyingine ambayo haina part 1 na 2, tukaitoa na ile pale. Kwa hiyo nikaanza safari yangu sasa 2009 na filamu yangu ya tatu inaitwa Fake Pregnant. Nakumbuka alinipa Mboto 20,000, 54,000, 55,000.
Ehe. Eh.
Alitoka Temeke akaja Mabibo, nikamsubiri Tip Top pale, nikamtembeza kwa mguu kutoka Tip Top mpaka Nakozi Camp juu Mboto 2009.
Mm. Eh. Anaongeaje mpaka unapomtembeza njiani?
Fresh kwa ana noma.
Eh.
Hii iko fresh tu. Mimi sina gari na taxi shilingi 1000, sina uwezo kumlipia 1000 taxi kutoka pale Tip Top mpaka Mabibo, bei yangu itaharibika.
Eh.
Sina bajeti hiyo, na yeye kataka 20,000. Kwa si ni ngapi?
Si ni nne, si ni 5,000.
4 20,000. Ah, si ni 5,000.
Eh.
Kamchukua, kwa ni miongoni mwa watu ambao wamenisupport, ambao tunamheshimu sana. Tunagombanaga lakini ushikaji wetu hauwezi kufa.
Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwisho wa siku 2010 ndo nikaamua kuacha kazi ya tax rasmi. Kwa kuwa tayari nilikuwa na msingi mzuri wa kuweza kufanya kazi na ikaanza kunilipa. Kwa kuwa nilipata Wahindi ambao walikuwa hawaniweki foleni.
Mm.
Kwa hiyo kuuza Movie Steps sio mchezo. Kampuni kubwa mzee wangu.
Mm. Okay.
Uwe na watu umewaweka. Kwa mimi ambaye nilikuwa low budget, namshukuru sana Liama. Liama filamu yangu ya 4 amecheza kwa moyo mmoja, tukauza kwa Wahindi ambao wanaitwa Famous Video.
Mm.
Akatunaye nikaja pale nikamshtua mzee mmoja kwa anafana na mzee Zoro anaitwa Bambucha, sasa hivi wakati wa mguu, kama mjua mzee.
Eh, namjua, yes.
Nafanya kazi nyingi sana yule mzee. Mtu ambaye amenisupport sana, mtu wangu karibu sana.
Mm.
Kwa hiyo safari ikaanza pale. Lakini
Hapo hapo, sorry. Movie yako ya kwanza ile ambayo part 1 ile uliuza shilingi ngapi?
niliuza kama sikosei 700,000, 900,000, kitu kama hicho.
900,000. Okay.
Niliuza 900,000 na kwa kuwa nilikuwa nafanya taxi huku nikapata kama 500,000, kama 1,500,000, nikashuti Where is Love ambayo nimeshuti na Sara.
Yes. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa wakati mgumu, nimepitia mengi, lakini safari iliendelea, nikawa na Mabibo na shuti, lakini nikaona mbona huku hakuna amsha amsha ya sanaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo 2011 nadhani nilikuwa akaunti yangu na 5,500,000, ndio nilishuti filamu kubwa kwa kipindi hicho, mimi kubwa, nilitoa akaunti yangu yangu yote.
Mm. Okay. He?
Sasa najilipua, nikamchukua Emedi, nikamchukua Davina, nikamchukua Barbara, Badra, kamkumbuka Badra, nakumbuka?
Badra Dabu. Sasa hivi ana nani kwenye mabasi.
Mshikaji wangu sana, tuko na mabasi, mwanangu sana.
Eh.
Tukashuti movie inaitwa Magic Money.
Mhm.
Magic Money tukashuti na ikaletea longolongo. Ikawa mwaka mzima haijauzika hadi ikawa mbaya. Lakini vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu, zile filamu ambazo nilikuwa nauza, wale Wahindi wa mwanzo walikuwa hawataki akimiliki. Kwa nikachukua nikauza kwa TV moja kubwa hapa.
Mm.
Kwa mama dadangu Josikilia alikuwa kuna hiyo TV, akanipa hela zangu Josikilia, nikapata 1,100,000 kama 200,000 hivi.
Mm. Mm.
Nikasema 1,200,000, huu ni msingi wangu kutoka Mabibo kuhamia Mwananyamala. Mwaka hicho Mwananyamala ya moto, kuna mabasi makaa, ante nakaa pale.
Ya moto.
Yaani kukaeka.
Eh. Eh, mastaa wote wapo huko.
Nikasema mimi hapa sio star, naenda kwa star pale pale.
Mhm.
Tunapambana pale pale. Kwa hiyo mwisho wa siku nikapata chumba pale. Kwa bahati mbaya chumba tena hamia, afu nahamia msimu wa mvua mvua, chumba kinajaa maji, yani kaeka tu.
Mm. Lakini uko Mwananyamala.
Nikasema mimi nipo hapa hapa. Kwa hiyo mwanangu wa kwanza kama mwanangu Baga, Luke Lukamo, Niva, Basupa kuna ofisi barabarani nakumbuka.
Eh.
Kwa hiyo sina kitu, ninapoka Basupa nashinda, Basupa ananunua chakula, anafanya kazi zake, ananituma, natuma maji, sigara.
Eh.
Fresh tunaenda, sijali, anasema mimi na la kwangu.
Mm.
Kutoka pale maskani kana John Rista, kuna kampuni kubwa kana John Kaga wako pale, kana Rashid Mrutu wako pale. Kwa hiyo eka eka yani of course. Kwa hiyo nikawa mtu ambaye nikitumwa naenda nafanya hivi nini nini. Hivyo hivyo kuna target zangu. Kwa hiyo mwisho wa siku nakumbuka nikapigiwa simu na wazungu MFDI, watengenezaji wa siri ya mtungi, wakanipigia simu, nikaenda Msasani kufanya interview. Nakumbuka nauli ilikuwa sina, Baga ananipa nauli shilingi 500.
Mm. Mm.
Kutoka pale kuna Msasani ilikuwa 300, kurudi 300.
De. Eh.
Kwa mimi ilibidi kutoka Msaada Garage nitembee mpaka studio nichukue niende, na kurudi hadi niombe nikae sehemu ya wanafunzi au nisimame ndo 200.
Mpaka studio. Okay. Eh. Ya wanafunzi. Eh. Mhm.
Kwa Baga nipa 500 fresh, nikaondoka zangu. Umeelewa?
Mm.
Nikaenda nikarudi, nikawa sielewi. Kwa hiyo ndani ya wiki nadhani nikaitwa. Nakumbuka siku hiyo nilishiwa nguvu kwa sababu kuna interview nilienda, nimkuta Chege, nimkuta Bonde bin Sinani, yule Devi yule wa Pilipili kumkumbuka sasa yupo Uingereza Marekani, kamkuta Juma Nature, nimemkuta mama designer wakubwa wote tunagombania nafasi ya Duma.
Mm. Bonde bin Sinani. Eh. Eh. Moja. Ndio ile uliocheza.
Ile cheza. Afu wote tumepewa script aina moja.
Eh.
Kwa kuwa mimi sio star.
Eh. Mm.
Afu nakumbuka siku mchana nilikuwa sijakula, afu mchafu na mandevu kibao.
Njaa inakuuma.
Njaa niuma. Unaambiwa wale wazungu kabidi wapewe wale majina yao. Waanze kuingia kwenye usaili.
Mm. Mm.
Wakafanya usaili wao nini fresh fresh. Mimi nikawa mwisho.
Sasa muda wa mwisho inakuwa saa 8:30 ile, njaa inauma kinoma yani.
Mm.
Kwa nika kaletwa pale nikapewa sini. Sini hiyo kwa mimi nacheza na yule dogo, yule mdogo wangu dogo D.
Mm.
Kwa kama nalia afu amepata gono.
Eh.
Ambao mimi dogo mimi namlea na nini na vitu kama hivyo.
Mm.
So Salehe
Mm.
ile sehemu ya kulia, sitaka nilie kawaida, nililia, nililia, oya.
Kulia kinjia.
Nililia kila ninavyonyamazishwa na wazungu mimi nalia tu.
He.
Nalia kumbe nalia na matatizo yangu ya maisha na njaa na vitu kibao yani sikuanza kukosa mimi asili yangu ilikuja tu ngaanza kulia, nakumbuka maisha yangu yani sielewi kwa sababu kuna movie yangu ile ya Magic Man ilikuwa imeblokiwa sehemu na watu.
Na stress ya maisha, afu naona hapa mimi nikikosa itakuwaje? Eh. Mm.
Isitoke. Kwa nikawa stress kibao.
Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo maisha kama magumu mno. Kwa mwisho wa siku mimi nikaondoka zangu. Wale wazungu kwanza kati mimi naendelea kulia. Wakanichukua wasema mpelekeni chini kantini huyu.
Mhm.
Nikapewa msosi nikala na soda ndo kika saa. Wewe njaa iko noma sana, nikamwambia njaa inaniuma.
Ah.
Wazungu wakanipeleka wapi? Mpaka chini kwenye kantini kala.
Kula.
Katulia. Yule mzungu anauliza unajua Kiingereza vizuri? Nikamwambia mimi Kiingereza sijui vizuri.
Mhm.
Najua kidogo. Akasema okay, sawa. Akasema sawa nenda. Kuondoka nikaondoka zangu, nakumbuka kuna tangazo nilifanya la Dume Challenge.
Mm.
Condom nilifanya mimi ndo Tanzania mimi ni wa kwanza nilifanya kama msaidizi wake Evans, mshikaji yule mwenye Kaosh pale Mikocheni Rose Garden, mshikaji Evans kama mkumbuka mshikaji wangu.
Mm. Yes. Mm.
Tukafanya ile pale tangazo ile ikawa imetoka.
Mm.
Kwa mwanangu ile imetoka, kabidi niwahi wapi?
Mm.
Mikocheni, Real to Real Company kama ijua pale. Nikachukua pale mpunga kama 300,000 na nikatoa share pale nini kama 230. Cha kwanza ni mavazi.
Mhm.
Kwa bisho cha kwanza ni mavazi. Kula baadaye, yani kwanza uangalie unapendeza vipi.
Lazima kula baadaye.
Toka pale nikachukua mwanangu, nikaenda Kariakoo, nikanunua mavazi nini. Nikarudi nikamchukua mwanangu Baga, sababu kwa ghetto, nikapeleka kwenye restaurant yetu kwa maskani pale kwa Bongo Movie kwa mbele pale.
Mm.
Pale kipindi hicho maji sio kununua kiivo, unakuta majagi limejaa maji, habari ya barafu mmewekewa.
Eh.
Mnakula msosi pale, utumbo nini wali kwa shilingi 700, piga pale nikamnunua plate yake na mimi plate yangu tukapiga. Hakuna hela, nikamwambia. Nikampa scenario nzima namna gani? Fresh fresh. So baada ya wiki nikapigiwa simu nene tena pale. Sasa mimi napigiwa simu na wale wazungu.
Mm.
Mimi mfukoni na vilana havijaisha vile vya nini? Vya tangazo.
Vya tangazo.
Sasa bwana wazungu wanasumbua bwana hawa.
Wananisumbua.
Sasa wachukue tu hapo wape watu wengine na Jumanne au nane wape hizo nafasi.
What is mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikapigiwa simu ya kwanza kwa saa 8.
Mm.
Nikamwambia nakuja, nikalala zangu.
He. Eh.
Sasa kana wazungu miausho wanasumbua sumbua Kiingereza vingi, sielewi kazi yenyewe.
Eh.
Sijui naona kama nichanganya, afu sina vijisenti vyangu.
Visenti vyako vya tangazo.
Naona hii kazi labda kushika mwaka kesho huko kama wanasumbua.
Mm.
Showbiz.
Basi leo saa 10, saa 9 napigiwa tena simu.
Mbona ufiki?
Mbona ufika mbele njiani saa 11. Saa 11:30 nikapigiwa simu na mwenyewe. Akamwambia Daud Michael, tunakuhitaji ufike. Akamwambia mimi nauli sina. Akasema sawa. Chukua taxi.
Lipa.
Tunalipa. Mimi nitembee pale kwa Makoma, taxi ipo kwa Makoma, kwa Makoma pale.
Mm. Na hela unazo lakini ukajifanya nauli una.
Sasa kaambia baga wasa. Baga sema wewe nenda. Baga wewe nenda, wewe nenda tunambia. Mimi nenda zangu maskani kutoka Basupa pale.
Mm. Eh.
Stand nikamwambia poa poa. Mimi nikachukua taxi pale. Nikataja bei kubwa. Ngosi shilingi 8,000, kaambia 15,000, sema wewe njoo. Kama kwa kuma washindwe tu.
Unaita mwananyamala wako hapa.
Washindwe tu.
Eh.
Pap, mimi nikaenda. Fika pale nikapokelewa, nikalipiwa. Jamaa ngambia nitaipitia hela yangu siku 8,000, 15 jumla 7,000 yangu, niambia nitaipitia kwa Makoma hapo.
De, eh. 7,000 yako utaipitia.
Nikaingia huyo juu. Nikafanya interview kwa watu wachache. Kufanya interview kumaliza, natoka naambia poa tutakupigia. Sasa unaona sasa mambo yenu ndo yale yale tu.
Mambo yale yale.
Nikaondoka zangu, kwa hiyo niondoka nimefura.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kutembea. Kwa sababu sio 3,000, sio 5,000. Nikaanza kutembea sasa sichukui taxi.
Eh.
Nikatembea mpaka pale stand Msasani pale, unapajua pale.
Mm. Macho sijui yupo.
Pap nafika tu simu naita. Unaweza kurudi Don Michael?
Eh.
Nikamwambia, kuna nini muhimu sana naomba urudi. Kuna nini? Naomba urudi. Kurudi pale nikatoka pale unayo usaili, nikafikishwa juu kwa mke wake mzungu Kichaa. Unamjua mzungu Kichaa?
Mm, ndo kichaa.
Mke wake anaitwa Louise, ndo alikuwa line producer.
Mm.
Akaniambia umepita, lakini unataka kusaini mkataba na uweke namba za simu za watu ambao ukiwa na shida yote unaweza kuwapata. Kwa nikaweka namba ya simu ya mamangu mdogo na vitu kama hivyo, mamangu alikuwa kasafiri.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikamwambia tutakupigia.
Uko
Ikapita miezi karibuni mitatu mpaka Numba anakufa, mimi sijapigiwa simu.
kimya.
Tukaenda sahau.
Ushasahau.
Nakumbuka mwezi wa 6 napigiwa simu, jiandae wiki ijayo una shoot.
Eh.
Kwa njoo unataka uje Kuna usaili. Sasa nilipoanza kuona utamu ile, kuna tu kusoma script nikatoa 70,000.
Ukasema he, kumbe mambo ndo haya.
Kumbe kuna mawe hapa. Kusoma script pia ngala 71. Kusoma script tumesoma tu wiki moja taratibu naipitia script. Kila ukija shilingi 71. Niketa kwa maline ndio ujanja, chuma nini kila rangi line ni line unajua vaa juu na chini kaunyama.
Milioni.
Kwa hiyo nikashukuru Mungu nikaanza na kufanya kazi. Ndipo pale jina la Duma likapatikana na yule mzungu alisema amependa kwa sababu nimesema ukweli. Kwa wengi wanaenda pale wasema najua Kiingereza vizuri wapewe kazi, lakini mwisho wa siku walipoulizwa maswali kwa Kiingereza walichemka.
Hawajui. Hao wakashindwa
Lakini mimi nikaonekana nimesema najua Kiingereza kidogo, najua Kiswahili sana.
sana.
Kwa hiyo mzungu akasema kikubwa cha kupitisha ni hicho, lakini pia unaendana na yule Duma ambaye tulikuwa tunamtafuta. Kwa sababu alikuwa na picha ya aina ya mtu ambao wanamhitaji. Kwa ndevu nao ni miongoni mwa kitu ambacho kilinipa kasi, rangi kwa sababu sijichubui, ngozi yangu ipo natural. Lakini pia kubwa zaidi ni kusema sijui Kiingereza vizuri.
Yes, yani ulikuwa mkweli.
Kwa hiyo ukweli, kwa hiyo mzungu anasemaje, kwa kuwa hujui Kiingereza vizuri nitakufundisha Kiingereza, na kwa kuwa mimi sijui Kiswahili vizuri Kiswahili.
Utanifundisha.
Ndio maana director wangu Jordan Riba alikuwa karibu na mimi kushinda wasanii wote. Ni mtu ambaye nilikuwa amenielekeza vitu vingi, amenifundisha vitu vingi, kwa sababu nje hapo nilikwambia mimi na filamu zangu na direct, kwa akawa ananipa material yale, jinsi ya kudirect na kwaje. Ni mtu ambaye alikuwa rafiki yangu sana. Yaani watu wa sisi wawili, mimi Cheche, tulikuwa rafiki yetu mkubwa ni Jordan Riba ambaye alikuwa director wa msimu wa kwanza na wa pili.
Okay. Sawa, story imesisimua sana. Yaani binafsi nilikuwa hata siyajui hayo, nimeyajua leo.
Yeah.
Tutaendelea, lakini kwanza nipigishe tour. Huyu lazima atakuwa bi mkubwa wako.
Yeah, huyo ni Maria Daudi.
Maria Daudi.
Yeah, of course mama.
Kwa hiyo kumbe umechukua, njoo basi. Umechukua jina la babu yako.
Of course unajua zamani wazee zamani walikuwa lazima mtoto wa kiume achukue jina la babu na mtoto wa kike achukue jina la bibi.
La babu.
Kwa hiyo ni mama yangu anaitwa Daudi, Maria Daudi, alifariki 2013 mwezi wa tatu kama tarehe 12 au 13 sikosei.
Okay. Hivi mara ngapi watu wanakufananishaga sana na Mnigeria? Wa Nigeria.
Unajua wengi kipindi naanza kutoka watu wengi hawakujua kama Tanzania, kwa sababu mimi nilionitoa zaidi ni Siri ya Mtungi.
Ndio.
Ila wale walikuwa wanafahamu kwenye movie zangu ndogo ndogo zile wa DVD wachache.
Okay.
Malebla na vitu kama hivyo, lakini Siri ya Mtungi watu sasa, mbona huyu kama Mnigeria anaongea Kiswahili? Yeah, kwa hiyo ilikuwa wakati mgumu sana mpaka watu kunitambua, lakini kuna kujipambania lazima watu wakuelewe.
Hapo unajua hata ukivaa Kinigeria angalia.
Hizi nguo zilinipa hela nyingi sana, niliziuza hela nyingi sana.
Yaani ukivaa ukiingia kwenye Nigeria, yani ni Mnigeria kabisa, mpopo huyu hapa.
Nilipata tabu nilipoingia India kwa mara ya kwanza 2019, ilikuwa kama tarehe 10 na ngapi ile? Kama tarehe 14 hivi niliingia India. Nakumbuka niliingia usiku. Niliblokiwa pale na Wahindi.
Unajua Mnigeria.
Passport yangu inasoma Mtanzania, lakini kata yangu au muonekano wangu, appearance yangu ni Nigeria.
Mtanzania. Nigeria.
Kwa hiyo kwa wakati Mungu, bahati nzuri kwa sababu nilifuatwa na mwenyeji wangu pale, akawaelekeza, akawaeleza na vitu kama hivyo.
Kwa picha ulipiga wapi? Ulikuwa unashoot kwa nini?
Hizi nilipiga Romi 3D. Alikuwa ex wa Shilole.
Ndio.
Yes, nakumbuka nilikuwa nimetoka na South Africa. Nimekaja hapa nikatengeneza nguo, nilikuwa na idea yangu tofauti tofauti kwa sababu nilikuwa natengeneza biography yangu. Nadhani ilikuwa imenitengenezea vizuri sana kuwa msanii pekee ambaye nilikuwa navaa suti kila rangi. Kwa hiyo upande wa filamu ni mimi. Kwa hiyo nina suti kila rangi. Kwa hiyo nikaamua kujitengeneza kwa kila mwezi nilikuwa nafanya photoshoot.
Na hii hiyo na hii zote.
Hii nayo ilifanya siku moja na hii. Hii na hii ilifanya siku moja zote hizi. Kasoro hii na hii.
Hii hapo
Hii hapa uzinduzi wangu wa kwanza ambao uliitwa uzinduzi wa kitaifa.
Mlimani City.
Kama unakumbuka ulitikisa nchi nzima. Kwa hiyo ni historia yangu hapa, hata watu wangu walikuwa nawaambia jamani, hii picha na maana kubwa sana.
Nakumbuka.
Nakumbuka Juliana Shonza alikuja na alikuwa naibu waziri kipindi kile Juliana Shonza.
Nakumbuka.
Alivyotoka pale kuna uzinduzi wangu saa 7 usiku, alifika nyumbani kwake saa 11 alfajiri ajifungua mtoto wake wa kwanza. Alinipigia simu na akaniambia lazima huyu awe mdogo wako. Kwa mimi mpaka sasa hivi Juliana Shonza ni kama mamangu mlezi.
Ikawa historia.
Yes.
Huyu nani?
Huyo Teresa.
Teresa. Hivi una watoto wangapi?
Na watoto wawili, mmoja nilizulumiwa.
Ulizulumiwa?
Huyu mmoja.
Kivipi yani?
Of course ni kwa maana kudhulumiwa kwa nilinyimwa nisitoe huduma kwa sababu kipindi ambacho najitafuta, mtoto wangu wa kwanza nimzaa mwaka 2000 na kama 13 hivi.
Wapi ilikuwa?
Manyamala.
Ulizulumiwa kwa mpaka sasa hivi bado umezulumiwa usimuone.
Of course nimemhudumia akiwa na miezi mitatu, baada ya miezi mitatu akachukuliwa yeye na mama yake wakapelekwa Mwanza bila mawasiliano yangu yoyote.
Kwa mpaka sasa hivi uwasiliane naye.
Tuwasiliane chochote.
Sasa hivi utakuwa nakuangalia lazima.
Anajua kabisa Mnyamwezi
Haja kutafuta hata DM kwa sababu uhakika wa kukupata kama anania anakupata.
yeah, anajua. Huwezi jua mtoto sasa hivi ana miaka 11.
11.
So of course unajua sio jambo dogo Saleh. Mtu wa miaka 11 sasa hivi huwezi jua kama amezishwa simu gani, jina limebadilishwa.
Hata mama yake, yani mama yake kukutafuta.
Nimempa jina la mama yangu lakini kule ameitwa jina lingine, badilishwa.
Da.
Lakini pengine si kwa sina kitu. Na gari, nilikuwa na gari yangu nakumbuka ilikuwa corona inakunywa maji kuliko mafuta. Yaani mnawasha AC lakini nasikia joto kama mpo gym.
Kwa sema unampenda huyu mtoto huyu.
Sana, nampenda sana, sana, sana.
Tukiona tu Instagram unapompost.
Yeah, of course.
Ehe. Napendaga sana hizi picha hizi.
Kacha kacha.
Hizi culture. Na wanasemaga zina maana eti hizi picha.
Of course.
Kweli? Hizi za kwako zina maana gani?
Ya kubwa zaidi na kuonyesha tu utamaduni wetu. Unajua mara nyingi tuna nini? Kuongezea mwanga.
Eh?
Umeona Mara nyingi kuna picha kama hii.
Bwana tuko kwa Duma bwana.
Kama hii. Umeona kama hii. Hii mara nyingi inaonyesha ni jinsi gani hii ni mizizi nini. Unajua sisi asili yetu tumekuzwa na mizizi eh? Hata zile ambazo tunakunywa sasa hivi za wazungu wanatumia mizizi.
Mimi.
Lakini wazazi wetu kabla ya kununua magari walikuwa wanabeba kwa kichwa, maji, kuni, ni sasa kuna gesi.
Kuni.
Ukiangalia kule kuna hiyo kama asili ya tembo, kuna mkono, kuna vitu vingi sana viona hapo. Lakini lengo kubwa ni kuonyesha utamaduni wetu.
Sawa.
Unajua sio vitu vingi vya wazungu sana, isionekane umetawala kupitiliza.
Kwa hapo unaishi na nani na nani?
Hapa naishi mimi na mfanyakazi wangu, lakini pia Bikira mara nyingi anakuja analala kuondoka.
Bikira. Takuja kwa Bikira.
Yes, kwa kitu
Umesema ofisi yako iko hapa hapa ndani?
ipo hapa, yes. Hapa nani sana kuna watu wanafanya kazi, maedita wangu hapo, waandishi.
Sema hapa nyumbani kwako lakini hujapanga, si ndio?
Hapa nimepanga.
Ah, Duma.
Nimepanga kwangu vipi? Kwangu si nikwambia kwangu. Kama kwa kwangu na mimi singezindua kama Mwijaku ni kasiri.
Ah, yeah, ni hobby kila mtu ambaye anapojisikia kupanga, kufanya sherehe, kufanyeje.
Nikijenga nitawaambia, nikijenga nitawaambia.
Ah, bwana hapa kwake bwana.
Ehe.
Hapa ni kwake kabisa hajapanga.
Ulinuzia kiwanja.
Hapa ni kwake kabisa hajapanga. Enzi hizo Mwananyamala huko ndo alikuwa anapanga.
Kwa huku huwezi kupanga. Huku kuna baridi, starehe, umeona umeteseka.
Hamna. Unajua nyumba ya kupanga na nyumba ya kuishi ukiangalia tu unajua. Yaani nyumba mpya ndugu zangu ni hapa nilivyo ndo kwanza ni simenti zinanukia humu ndani.
Watu wanapenda nyumba mpya kwa sababu hazina nini?
Eh.
Hazina mazonge mazonge.
Ehe.
Kwa huku twende bwana huku. Huku ndo ofisini hapo kuna store ambayo anaweka vifaa production, hiyo nini?
Washroom.
Washroom, lakini huko ni ofisini.
Na vile vyumba huku ndo ofisini.
Kule kuna vyumba. Hapa ofisini vijana wangu wametoka.
Okay.
Nadhani watakuwa wanaandaa mazingira kwa sababu kuna hapa ni sehemu ya editor.
Na hii ni full production yako eh?
Sawa? Huku ni sehemu yangu. Ukija Masarehe unakaa hapo na mimi nakaa hapa. Laptop yangu najua mizingo ipo kwa huko laptop yangu kwa fundi kwa nafanyia, natumia hii na kompyuta yangu hii hapa.
Tunaendelea kupiga story, si ndio?
Na hapa kuna kazi yangu nilikuwa nafanya. Umeona bwana? Kwa hiyo kimsingi
Eh. Sasa hivi umewekeza sana movie kwenye YouTube eh?
yeah, of course.
Kwa nini? Kuna hela sana?
Hela ipo lakini haitoweza kuifikia. Hela yako unapata taratibu taratibu, tofauti na ile ambayo tunapata kwenye makampuni makubwa ama mainstream hayo, umeelewa eh?
Eh.
Hela yako unapata taratibu taratibu, lakini kubwa zaidi mimi sikuangalia pesa kwenye YouTube kwa sasa. Naangalia mashabiki. Nakumbuka Siri ya Mtungi Starehe ilinipa mashabiki wengi sana wa nje. Mimi nilipata dili nyingi sana za Kenya kama nakumbuka.
Ndio.
South Africa nimeenda kwa sababu Siri ya Mtungi hivyo hivyo.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo na kwa nini waliniita? Kwa sababu waliona YouTube. Umeelewa? Lakini kipindi kile Tanzania YouTube tulikuwa hatuna mwamko huo.
Yeah.
Kwa right now kuna mwamko mkubwa, nikasema basi na jukumu la kuwapa watu kazi YouTube. Na wiki hii tumeanza kuachia fundi. Tumeanza kuachia fundi kwa YouTube ya Duma TV, na kila siku tunaachia episode moja. Lengo watu enjoy.
Lakini kabla ya kuachia movie ulikuwaga na media na ilikuwa inafanya vizuri tu.
Sana. Sana.
Kwa nini ukaamua kuachana na media na kuanza kuweka movie zako?
Na kwanza lengo la media ni kuikuza account ile baadaye niweke movie zangu. Lakini pia media nahisi sikuwa na upepo nayo. Nilipata mazonge mengi. Nilishapigwa faini TCRA milioni 7.
Okay.
Baada ya pale watu wangu wa YouTube walikuwa wanaweka content za watu na mimi natoa hela watu wakachukua content wao wanaweka copyright zinapatikana.
Ah, copyright.
Ukiwauliza hamna majibu. Kwa mfano unaweza kutokea event usiku. Unawapa nauli ya usiku. Waende wakachukua content. Si ndio wakachukua footage. Wenzako hawaendi. Ile nauli wanakula wanawapa washikaji zao kama nyie kana Starehe, oya, naomba material yako.
Material.
Material anapigwa strike.
Mwisho wa siku akaunti ilifungiwa.
Yaani ukaona kama unachukua maji unaweka kwenye chujio.
Yes, mwisho wa siku nikaona najikuta napata hasara, pato mishahara, ma internet, manini, usafiri, kula. Kwa hiyo nikaona hainilipi. Kwa hiyo nikasema okay, kwa nini siwezi kufanya kazi zangu? Kwa hiyo mbaya zaidi ilifungiwa kabisa zaidi ya miezi 8. Ilifungiwa ikapotea kabisa, ikawa haionekani.
Kumbe ulikuwa una haki ya kubadilisha.
Kwa hiyo nikasema labda Mungu hajapanga nipate pesa huku.
Kwa sababu ni story watu wengi hata waandishi wa habari walikuwa wanauliza, Duma TV ilikuwa inafanya vizuri, lakini ghafla tu.
Sana sana sana.
Yaani mpaka kuna wengine ambao hawaelewi hiki, walikuwa wanakuambia kwamba yani Duma naye bwana angeachia.
Sasa movie ni
Kwa naamini hichi kupitia hapa watakuwa wamelipata jibu. Hafu bwana Duma ukawa unaimba muziki. Hivi kipaji cha kuimba ulikuwa nacho toka muda ama ukaona upepo ushaenda au wacha niendelee na kuimba wakati unanipeleka kuzungusha na nje?
Kukubwa zaidi sana mimi naimba kabla ya kuigiza.
Kweli?
Sema kipindi hicho naimba ilikuwa sio tunatoka nje kabisa.
Nje kabisa. Tuone bwana, tumekuja kwa Duma jamani.
Ilikuwa sio rahisi. Ilikuwa sio rahisi.
Kutoka dereva taxi mpaka kuja huku kumiliki mjengo ambao mnauona.
Kumiliki mjengo sio kweli. Sio tunakaa huko.
Hey, unafahamu siala ni.
Umeona bana? Kwa hiyo
Kwanza subiri kabla ya kuimba. Nataka hapo waga unakaa muda gani hapo? Jioni.
jioni usiku naporudi lazima nifanye meditation kidogo hapo, nitulie, ni feel, niwaze maisha na vitu kama hivyo.
Okay.
Unajua tulipotokea na tulipo kuna tofauti mkubwa sana Salehe.
Kuna upepo mzuri.
Kwa hiyo tunapita kwa njia huko.
Huku tunapita hivi.
Twenzetu tu.
Ehe, kuimba. Kuimba ilikuwaje?
Kuimba nilianza muda mrefu kabla ya kuigiza. Lakini kutoka kipindi hicho studio zilikuwa chache. Nimeshakaa sana nje paka Pifangi pale. Nimeshakaa nje sana.
Bwana umepambana bwana.
Pale nje geti lao nalijua vizuri.
Una haki ya kula matunda.
Kwa hiyo pale nimekaa sana kwa Master J. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa hamna mtu mwenye hela kuweza kurekodi, kwa tukaachana. Hapa ni washroom ambao kama tuko na party au mtu nje nini.
Ya nje.
Hapo ni kokoto hizi, mwenye nyumba mwenyewe anataka kumaliza kujenga.
Mwenye nyumba wakati ndo tuko naye hapa.
Mwenye nyumba anataka kumaliza kujenga.
Na haya ni maji.
Maji leo yamekatika.
Huku tunatokea huku.
Nilikuwa natokea jikoni.
Tupite hivi turudi huku.
Mbona kabisa bado.
Umejitahidi bwana, umejitahidi. So umejitahidi, umefanya vizuri.
Kujitahidi vipi? Nyumba za watu za kupanga amekuja huku.
We, so kweli. So kweli.
Kwani
Showbiz.
kongoja kongoja maisha endelea. Umeona watu wanaweka.
Hivi Duma, Bikira umekuwa naye serious sana. Hivi kwa nini? Amekuwa ni serious sana na pia kumleta kwenye mitandao tofauti na labda wanawake wako wengine huko ambao hatuwajui haswa. Tunaona tu labda watoto. Kwa nini Bikira amekuwa ni rahisi kumpeleka ya viral? Na ukishaamua kumtangaza mpenzi wako, unatembeza na nje hapa hapa kunatosha.
Hapa hapa tu. Nje kwa jua kali tutaungua huko.
Kwa nini Bikira amekukamua umlete? Kwa sababu ukishajitangaza ni kwamba umejicommit. Jamani, mimi ni mume wa mtu, tulieni. Kwa nini?
No, inafikia hatua unajua Salehe, mimi mwaka huu mwezi wa 9 tarehe 30 nimetimiza miaka 40.
Okay.
Yeah, so midogo. Kwa kuna mambo baadhi nitakiwa achana nayo ili focus na maisha. Kwa hiyo tukaona ni time ya kumtangaza yule ambaye uko naye, na Bikira amekuwa ni nafasi, amepata nafasi hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati yake, ni nafasi yake pia. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja watu kudiscuss sana.
Okay.
Lakini pia mimi na roho tofauti. Yaani mimi sijui kama nipo kama wengine, lakini mimi nikiwa na mwanamke ambaye kila mtu atamnyoshia kidole, wewe nishapita, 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 nishapita. Bosi, yani moyo wangu unaumia.
Hiyo lazima.
Yaani naumiaga, yani siwezagi. Na kama nataka kupita kwa huyo mwanamke, haitokuwa official. Itapita pia na mimi nitakuwa miongoni mwa waliopita.
Walopita.
Lakini sio ni stick na mtu ambaye anajua maniga fulani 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 kapita. Mimi moyo huo sina. Ndio maana kama kupita nitapita, lakini kustick kwa mtu ni lazima kwanza nimjue na nijue background yake. Unaelewa? Kwa sababu sitakiwi kuumia kisaikolojia.
Sawa sawa.
Umeelewa? Yes.
Gari yako hii.
Yeah.
Discover iko wapi?
Nimeuza.
Umeuza? Kwa nini?
Silinunua, kwani nilivyonunua ilikuwa kwa nini? Silikuwa na Funikago nikawa ninoa. Nimeuza Funikago, ni Discover sala kwangu.
Ilikuwa milioni ngapi? Mia ngapi?
Mimi na milioni 68.
68. Hii ni gari gani?
Hii Extra.
Milioni ngapi?
Hii mimi nimenunua mkononi milioni 12.
12. Okay.
Uone shilingi ngapi zimebakia hapa?
Nyingi sana.
Sasa.
Najua kwa sababu gani? Sasa si mfanya biashara.
Kwa sababu gani? No, gari nimekaa na mimi kawaida, hata ile Discover imekaa muda mrefu sana.
Na
Mimi kila gari nakaa nao mwaka huu, gari zangu zote. Mimi kila mwaka nanunua gari.
Gari yako ya kwanza kumiliki ni ipi?
Ilikuwa hiyo, si nakwambia hiyo la mwanzo nakwambia pale nakunywa maji kushinda Corona nilinunuaga milioni 3 pale wapi Deluxe Magome, unajua madalali pale ndio wa kwanza.
Ah, inakunywa maji kuliko milioni 3, gari kama bajaji.
Gari inakunywa maji kushinda mafuta.
Okay.
Yaani unashaisi unasikia joto kama upo gym.
Sawa. Kitu kingine ni kwamba Duma tu ni mpambanaji na sasa hivi unamiliki maduka mawili, Kinondoni Vijana na Mwananyamala Hei.
Namna nyama na yeye. Mteja wetu, ulikuwa mteja wetu sasa umekimbia.
Maybe una No, kuna watu nilipata kwa wananivalisha.
Je, akina Jobe.
Si unajua tena vya bure.
Ukawateleza.
Nateleza. Ila sasa hivi narudi soon.
Sawa. Aha.
Na nilikuwa mteja mzuri sana.
Sana. Kila weekend uko unakuja sana.
Na nitarudi tena sasa hivi.
Karibu sana.
Lakini juzi nilikuja usiku nikakutana na kijana wako.
Nimeambiwa.
Alikwambia?
Maelezo yako niambia. Alikuja sasa kweli.
Nilikuwa nataka nani hodi nyeusi.
Ulipata?
Ah, ilikuja hamna.
Okay, basi zilikuwa zimeisha.
Mimi naye tumetoka mbali Duma. Okay. Sasa hivi una project gani nyingine ambayo ukiachana na za YouTube labda kuna project ama kuna kitu kipi ambacho kinakuja?
Nyingi. Kwanza nadhani kesho kutwa na shoot music video, lyrics video ambayo nitafanyia hapo nje, set up kila kitu, art design amekuja, shaandaa mazingira, sasa tuna shoot this week.
Okay.
Lengo tutaangalia tukuiachia ni lini, kama ni mwisho wa mwaka au mwaka mpya. Lengo ni wapa tu zawadi. Unajua nimeacha sijaimba muda mrefu toka 2022, miaka miwili sasa.
Heli.
Watu wamenimiss, watu wananiulizia. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni project hiyo ya music video nakuja, lakini kubwa zaidi kwangu kuna YouTube kuweka project kubwa kama ya fundi ni jambo kubwa sana.
Okay.
Watu wengi wanakuwa wanisubiria. Unajua tuna mashabiki wengi nje ya nchi. Walikuwa hana pa kutuona. Na fundi ukiangalia kwenye platform zingine iko ishaisha. Kuna wengine wanatamani kuirudia. Tunaenda kuambia watu msimu wa sikukuu mafundi wanatesa watu na vitu vyao, kuanzia nguo, kuna fundi Joeli, kuanzia makabati, TV, tunaenda kuambia watu msimu huu mtu anataka nyumba yake ipendeze. Amesha haswa anasema mwaka huu wageni wanakuja kutoka kijijini kwetu, wapi wanakuja mjini waone nime upgrade life, umeelewa?
Okay.
Anakuja kukuta furniture zilipia hajazipata kwa mafundi, fundi Sule, kuna fundi Joeli kule wa kushona nguo, mtu sikukuu anaweza sivae nguo ambayo anaitaka, fundi amemzingua.
Anaitaka fundi hajamaliza.
Yes. Na fundi sifa kubwa wakatagi kazi. Hajui kata kazi, hajui.
Fundi akataki kaka.
Wewe utajua mwenyewe. Yes.
Okay.
Yeah.
Hivi unadhani kwa nini watu wanakupa sifa ya msanii ambaye anajipenda, anapendeza, anapenda vitu vya gharama? Kwa nini?
No, nadhani ni vile unavyojiweka. Unajua vile unavyojichukulia ndio watu watakuchukulia. Lakini kubwa zaidi ni kutengeneza. Yaani watu wengi wanashindwa kutengeneza karakta zao. Ndio maana mimi Salehe hata marafiki, mimi sina marafiki wengi, wala sina watu ajabu ajabu.
Okay.
Ni kwa sababu kuniingia, kunivaa sio kazi rahisi.
Rice.
Kwa hiyo hicho anachokitengeneza au anachokiongea nimekitengeneza kabla na nilikuwa najua natengeneza kwa maana gani. Mimi kuna kipindi nilionekana ndo msanii pekee wa Tanzania wa filamu anaongoza kuvaa suti kila rangi.
Okay.
Mimi nilikuwa na rangi ya suti mpaka chocolate, karoti.
Okay. Karoti.
Umeelewa? Kwa hiyo ili mradi tukutengeneza karakta, yani lazima upate jambo la wewe kuzungumziwa. Usiwe msanii tu kama umededi, yani watu hawakuoni mpaka utapotoa kazi. Lazima una activity ndogo ndogo za kufanya wewe watu waendelee kuzungumzia.
Okay. Hivi ushawahi kutumia kama kiasi gani kwa kununua tu mavazi mpaka ukasema jamani, kiwanja hichi Kigamboni?
Nakumbuka kipindi kile nilikuwa shoot series ya Uber. Ilikuwa kila mwezi lazima nitumie 1,500,000 kununua suti. Na kipindi suti ilikuwa 150,000, ni hela nyingi sana 2007 hiyo. Nilikuwa nimeshiriki na series ya Uber. Kwa hiyo ilikuwa kila mwezi, kwa sababu hivi kila msimu ni lazima uwe na suti mpya.
Okay.
Kwa sababu kuna character yangu ilikuwa mimi mwanamke wangu Kidoa, nilikuwa nashirikiana na kule biashara za haramu na marehemu ilikuwa Grace Mapunda, kwa amecheza naye, na nakumbuka ilikuwa inaonekana kama Black America ametoka mbele na club na miliki pale Regents Mikocheni. Alafu kwa kweli mimi kati yangu suti tu, nipo na Aunty Ezekiel huko alikuwa anaona, yani tulikuwa watu fulani tuliingia kinyamwezi. Kwa hiyo ilikuwa kila mwezi lazima nitoe 1,500,000 suti tu.
Kwa ajili ya suti. Cha mwisho kwa mashabiki zako ambacho nataka uambie.
Bana, mimi cha kwanza kuwashukuru. Kwanza unajua Salehe tumeanza nao watu wengi leo hawapo. Kwa hiyo niwashukuru mashabiki kiukweli. Support yao ni kubwa, kuanzia kwenye biashara zangu za nguo, kuanzia YouTube, kwenda kwenye karakta yangu, mnapambania career yangu, vitu vingi mnavimiss, na kiukweli kabisa vyote ambavyo mnavihitaji mtavipata very soon. Mlikuwa na swala la YouTube na kutaka kuona kazi zangu. Right now mnaziona vizuri kupitia Duma TV YouTube.
Kutaka kupendeza, maduka yapo, lakini pia kutaka kujua anapoishi Duma. Long time toka nimehama gorofani sijafanya story. Mara mwisho nilifanya na TV moja pale gorofani kule.
Kwa sasa hivi ni exclusive leo.
Mpaka nyumbani. Hii ni exclusive, msije kumleta nyumbani kwangu.
Na nitalishoot ile jumba huko nje walione vizuri tu. Sasa mimi nataka exclusive yangu.
Kwa hapa ndo napoishi.
Nataka nijue Bikira sasa una miaka naye mingapi?
Mitatu tunaenda.
Mlikutana vipi?
Tulikutana na South Africa.
South Africa. Ilikuwaje nataka?
Naomba naenda kushuti tangazo. Kutana na Yas.
Ulimkuta wapi? Restaurant?
No. Ilikuwa Mandela Square pale kuna jengo lingine, unajua South Africa? Unajua kwenda Mandela Square kwa mbele kuna supermarket moja kukutana nayo.
Sijawahi kwenda kwa kweli.
Siku tunaongea Kiswahili na alikuwa kule anasoma. Yes. Kwa tukabadilisha namba, tukawa washikaji tu.
Naye alimfuata mwenzake kuomba namba.
Mimi.
Okay.
Of course, mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa washikaji, akirudi tunakutana, narudi. Narudi, mwisho wa siku ndio ikawa.
Ni Mtanzania.
Ila babake Msomali.
Kula alienda kufanyaje kusoma? Okay. Na mtoto wako yule umezaa nani?
Ni mwanamke.
Najua mwanamke gani?
Pasi kutaja kwa sababu familia zao ni watu wa dini ya kwa mamake anakujaga, lakini
Yupo kwa mamake anaishi. Bikira unamuoa lini sasa?
pale majali tukiwa mwaka huu, lakini tuombe uzima. Kuna vitu vinakaa sawa, mambo kifamilia kidogo. Sijui lazima familia zikutane ziongee hivi na hivi. Ndio amekuwa kutuchelewesha, lakini mwaka huu itakiwa lazima Bikira aolewe.
Basi sawa bwana, tuko kwenye mjengo wa kifahari wa Duma.
Ndio mambo yasi.
Kapanga Mabibo chumba kimoja, kapanga Mwananyamala chumba kinajaa maji, akaenda Kigorofani. Sasa hivi kaona kulipa kodi kitu gani? Yupo kama unavyoona mjengo wake.
Dunia
Sebule fulani hivi umeona, tupo kwenye kochi sijui za helo, sijui za nini hivi zimezunguka.
hii. Dunia hii.
Dina unakula pale.
Tunakula kokote tunakula, si kama kupanga nyumba bwana. Kokote nakaa.
Au sio? Sio kupanga kajenga bwana.
Mjengo kwa fundi msaidizi.
Kesho saa 1 kamili kwenye Showbiz, Benza Camera The Wonder Kid. Mimi ni Sarai Classic.
Showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako.